Exclusive interview na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola, wengi wanapenda kumuita Guardiola. Habari yako kocha?
Nashukuru, asante sana.
Kocha, kwanza juzi mechi ya dabi mliofanyikia kisiwani Zanzibar huko, Yanga na Simba umepoteza. Pole kwanza.
Nashukuru, lakini nafikiri ndo mchezo kwa sababu ninavyojua fainali. Lakini nashukuru kwamba fainali ilikuwa nzuri, ilikuwa fainali nzuri, ilikuwa ya upinzani, lakini mwisho wa siku dakika 90 ilikuwa ni suluhu na penati ilikuja kuamua matokeo. Kwa sisi tunapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa wa kombe la Mapinduzi Zanzibar.
Ningependa kujua kitu gani cha kwanza ambacho uliwauliza wachezaji wako, uliwaambia wachezaji wako baada ya mechi kuisha.
Cha kwanza ni walikuwa wanahuzunika sana na wengine kufikia kutaka kulia, lakini nikamwambia kwamba ndio mchezo. Mnapofikia kwenye fainali chochote kinaweza kutokea, hasa kwenye penati. Unaweza kucheza na timu hata daraja la 4, mnapofikia kwenye penati na ukapoteza mchezo. Kwa hiyo nafikiri mashindano yale yalikuwa yamekwisha siku ile, kwa hiyo tujipange kwa ajili ya michuano inayokuja.
Katika ligi ya mabingwa barani Afrika amefikia hatua ya makundi na amepangiwa na timu ya Al Ahly, El Merreikh na AS Vita ya Congo. Wewe kama kocha unazungumziaje timu hizo? Lakini pia wachezaji wako wataweza kufanya fitness nzuri, maana wengi wamelalamika kwamba kile ni kikosi B, hawataweza kufanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni kweli ukiangalia kundi ni kundi gumu, sio kundi rahisi, lakini ndio maana naambiwa ni klabu bingwa. Kwa hiyo ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo huwezi kukutana na mtu mdhaifu, kila mtu atakuwa mgumu. Nafikiri wachezaji wanalijua, sio wageni wengi wao. Msimu kama miwili iliyopita walicheza mashindano katika hatua kama hii, msimu wa mwaka jana waliteleza, msimu huu wameweza kurekebisha, wameweza kusonga tena kuingia kwenye magrupu. Kwa hiyo hatua hiyo watu waishacheza toka misimu ile iliyopita. Kwa hiyo nafikiri wanatambua umuhimu wa mashindano, wanatakiwa kujielewa, wanatakiwa wawe vipi ili kukabiliana na michuano hiyo. Sio michuano rahisi, inahitaji mtu ambaye amekamilika kiakili, kifitness. Nafikiri tunalijua na ndio maana tunataka tuiandae timu mapema kwa ajili ya michuano hiyo.
Watu wengi wangependa kufahamu Simba imekuwa ikiingiza wachezaji baada ya kuwafunga. UD Songo aliwafunga mkamchukua Luis Miquissone, Yanga wakafunga dabi ya tarehe 8 Machi mkamchukua MORRISON. Sasa FC Platinum katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza ule mliocheza kule Harare, mlifungwa na FC Platinum na bao pekee la Perfect Chikwende. Na sasa mmemsaini. Nini ambacho kipo hapa nyuma ya pazia?
Hapana, mimi nafikiri ni sehemu nzuri ya kuweza kumwangalia mchezaji. Kama unaweza kumuona katika mechi mbili mfululizo ambazo anacheza naye kwao na kwetu na akaperform kwenye kiwango kizuri, nafikiri kama una nafasi ni sehemu sahihi ya kumchukua. Unajua ni uzuri msajili mchezaji ambaye umekwisha muona na unamuona akiperform vipi kuliko kumchukua mchezaji ambaye hujamuona. Kwa mimi nafikiri wanafanya kitu cha kisawa cha kuweza kumwangalia mtu yuko vipi hasa anapocheza na sisi na kuweza kumchukua kwa kuweza kutusaidia. Mimi nafikiri usajili unaenda vizuri.
Ingizo la Taddeo Lwanga unalizungumzaje kama kocha? Amecheza juzi katika mechi zote za Mapinduzi, lakini pia katika mechi ya Kariakoo Derby Simba na Yanga amecheza.
Nafikiri ni miongoni waanza kuja kwa maholdi midfield wa hatari katika ligi yetu. Ni mtu ambaye kiukweli ana uwezo mzuri, ana umbo zuri, mpambanaji, ni mtu ambaye anayejua mpira kwa sababu ukiangalia hajafanya mazoezi muda mrefu na tulimchukua akiwa hayuko kwenye ligi na alivyofika hapa alipata matatizo kidogo, aliugua. Tumeenda kwenye mashindano ya Mapinduzi akiwa hajafanya mazoezi zaidi ya mwezi. Kwa hiyo namuona ni mtu ambaye anakwenda juu. Ukiangalia mechi ya kwanza tuliocheza hakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini ukiangalia mechi ya pili ambayo tulicheza na Namungo namuona performance yake inapanda, ila muangalie kwenye finali anazidi kwenda juu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana akifanya mazoezi na akirudisha fitness yake ambayo alikuwa nayo toka mwanzoni. Ni mchezaji ambaye anaweza kuja kutusaidia sana.
Watu wengi wangependa kufahamu kuhusiana na MORRISON, nini ambacho kimemkuta MORRISON? Tumeambiwa miezi 6 atakaa nje kutokana na matatizo. Ni kitu gani ambacho kipo hapa ambacho sisi wengine hatufahamu?
Hapana, swala la MORRISON mimi sijalielewa vizuri kwa sababu nafikiri dokta anaweza kuwa ni mtu sahihi wa kuweza kulifahamu. Kwa sababu mimi ninavyojua MORRISON ni mchezaji ambaye sisi tulimwacha kwenye mashindano, kwenye mashindano alikuwa anaugua, nafikiri alipata sijui malaria na nini, hata vyombo vya habari nafikiri mliviona alikuwa amelazwa. Kwa hiyo toka kipindi hicho, toka tumerudi alikuwa hayuko sawa na hatujafanya naye mazoezi. Hata tulivyoenda naye Mapinduzi Zanzibar, ni mtu ambaye nimemchukua kutoka nyumbani, hajafanya mazoezi katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio anafanya taratibu katika kurudi katika hali yake. Nafikiri kama kuna tatizo la kiafya basi daktari anaweza kuwa ni mtu muhimu sana kuongelea swala hilo.
Lakini katika mechi pale tuliona alinyanyuliwa na kwenda kufanya mazoezi kama kupasha hivi ingie uwanjani, lakini kidogo akarudishwa kwenye benchi. Ni kitu gani pale mlikuwa mnafanya?
Unajua kwanza ukiangalia nilienda na wachezaji wachache kwenye mashindano yale. Kwa hiyo nilimlazimu kumwambia kwa sababu tulivyofika zile siku tatu ngapi alifanya mazoezi, na nilivyokaa nikaongea naye aliniambia, mwalimu, mimi naweza kucheza lakini dakika zangu sizidi 10.
Dakika 10 za mwisho kuna kitu naweza nikakupa. Kwa kweli na mimi nilivyomwangalia, kwa sababu nilikuwa sina wachezaji, nikaona acha nimweke kwenye benchi in case chochote kinachotokea kinaweza. Lakini ukiangalia katika game ile, mtu ambaye kidogo angeweza kumpa nafasi ya kuingia Morrison alikuwa ni upande wa Dilunga na Miraji. Lakini ukiangalia Miraji anapata injury dakika ya 40, na yeye anakuambia kutokana na alivyo ni mtu ambaye anacheza dakika 10, kwa hiyo unakuwa huwezi kumpa nafasi. Baada ya dakika 35 Dilunga naye anapata majeraha, unakuwa tena bado huwezi kumpa nafasi. Kwa hiyo inabidi umpe mtu ambaye kidogo yuko katika fitness yuko vizuri. Na ukiangalia mechi yenyewe ilikuwa ni mechi ambayo ya nguvu kabisa. Kwa hiyo kama mtu ambaye hayuko vizuri ingeweza kumletea hata matatizo. Kwa hiyo niliona ningeweza kumpa muda ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo hadi ninapofikia katika muda ambao nilikuwa nataka nimpe, najikuta sasa sina mtu wa kuweza kumtoa kumpa nafasi yake. Kwa hiyo nafikiri na alinielewa, na nilikaa baada ya mechi tukaongea naye, naye mwenyewe alielewa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Neno lolote kwa Taifa Stars. Taifa Stars kama unavyofahamu imeenda huko Cameroon kujiandaa na michezo ya CHAN.
Nafikiri ni wakati wa Tanzania kuweza kuipongeza Taifa Stars kwa sababu sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa. Kwa hiyo nafikiri na wachezaji nao wanaujua muhimu wa mashindano haya, wako tayari kujitoa na sisi tuwape support. Nafikiri tunaweza tukafanya vizuri katika mashindano haya.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Kamonga na hii ni Global TV.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.